Haraka. Kwa tunakwenda kuimarisha pia usalama wa nchi. Tunapofanya hivyo tunakwenda kutekeleza au tunatekeleza yale malengo ya milenia tuliyowekewa, SDG, malengo ya maendeleo endelevu tuliyowekewa. Lengo namba 2 la afya tunakwenda kutekeleza kama nilivyoeleza. Lengo namba 4 la elimu tunakwenda kulitekeleza kama nilivyoeleza, lakini tunakwenda kutekeleza lengo la kupunguza, tuseme nini, kupunguza kutokuwa sawa. Kwa mfano mdogo nimetoa, mtu anaishi mijini kwa sababu ya upatikanaji wa mitandao hatumii simu ya tochi mpaka pale ikibidi anapotaka kuongea mambo ambayo hataki yasikike. Wengi wenu hapa mna vitochi kwa sababu hizo. Lakini kwa sababu mtu wa mjini anatumia simu hizi za touch na yule wa kijijini anakwenda kutumia simu ile ile, tunapunguza lile lengo la nini, pengo la kutokuwa sawa, ile daraja tunakwenda kulibana la kutokuwa sawa. Lakini jinsi mtu wa mjini anavyopata taarifa na wa kijijini atakwenda kupata taarifa kwa kiwango kile kile. Kwa tunakwenda kutekeleza lengo namba 10 la kupunguza ile usawa, kutokuwa sawa kwa Watanzania. Nimeshaeleza lengo namba 16 la usalama ndani ya nchi yetu, lakini na kutenda haki pia, kwa sababu ukijua jambo kwa haraka unachukua hatua haraka, unafanya haki ipatikane kwa haraka. Kuna lengo namba 16 ambalo linazungumzia jinsi ya kutumia huduma na kuongeza uzalishaji, responsible consumption na kuongeza productivity. Hili nalo ndo lile nililoliongeza kwamba tunapopeleka mitandao, tunapopeleka huduma, watu wa kijijini wakapata huduma hizi, wanakwenda kutumia zaidi. Ile kutumia mitandao yenyewe zaidi ni responsible consumption. Wanatumia mitandao zaidi kuondosha shida walizonazo kule na kuongeza uzalishaji. Sasa hivi tumejengeji kwenye kilimo, kilimo ambacho kinawashirikisha kwa kiasi kikubwa vijana wa nchi hii, na ni vijana ndio watakao kwenda kutumia mitandao hii na hizo simu ninazozisema kupata huduma za extension, huduma za wakulima, lakini kupata taarifa kadhaa ambazo bila ya mitandao hii wasingeweza kuzipata. Kwa hiyo tunakwenda kukuza matumizi ya simu, lakini kuongeza uzalishaji. Financial inclusion, matumizi ya mitandao kwa huduma za fedha. Tanzania nadhani tuna sifa hiyo kwamba tuna coverage kubwa ya watu wanaweza kutuma fedha kwa kutumia simu. Sasa tunapokwenda kukuza upatikanaji wa mitandao maeneo mengi, sasa tunaweza kwenda kutuma fedha kwa kutumia simu, lakini hata kufanya miamala mbalimbali kwa kutumia simu zetu. Mijini wanafanya na vijijini watafanya hivyo hivyo. Tunapunguza lile gap la inequality. Hapa kwenye kutumia simu, mara nyingi kama rais wanawaambia vyombo vya ulinzi hawa vijana wetu wanapohitimu, wakitoka wakipangiwa kazi, nawaambia vijana wa Zanzibar wapangeni bara huko, wajifunze Tanzania ikoje, wajifunze ukubwa wa nchi hii na kazi zake. Sasa wazazi wenzangu kule wanalalamika, naomba wangu arudishwe, naomba wangu arudishwe. Namuuliza arudishwe kwa sababu gani? Oh, manake ndio unamtegemea. Unamtegemea kwa nini? Maisha na kila kitu. Mitandao ipo, atakuwa anakurushia pesa. Si matunzo tu ya wazazi, mitandao ipo, atakuwa anakurushia pesa. Na hivi sasa tunapeleka mitandao vijijini. Kwa hiyo kijana popote alipo akiwa na simu ile inayosema ya kutouch, ana uwezo wa kuzungumza na mzazi wake wakiwa wanaonana. Kwa hiyo sasa wakusema lazima wangu arudi, lazima akae karibu na mimi, hakuna haja tena hiyo. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda kukuza mwingiliano, lakini tunakwenda kukuza yale mengine, mawasiliano pamoja na ile niliyosema la financial inclusion.
Katika mkutano huu nimeona bango la wauvi wanawake katika mtandao wa viwanda nadhani wa Dodoma, na wenyewe hawa wanakwenda kufaidika na huduma hizi, kwamba sasa wanakwenda kupata taarifa mbalimbali za umoja wao katika kukuza viwanda vidogo vidogo walivyo navyo. Kwa ndugu zangu, niseme kwa ujumla kwamba tunachokifanya leo kinakwenda kugusa sekta mbalimbali za nchi yetu. Tunakwenda kukuza maendeleo mijini, lakini na kule vijijini, ili watu tuende kwa kasi katika maendeleo. Kwa linaweza kuonekana jambo dogo kukaa pale na kusaini, lakini si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, na ndio maana nimesema niwepo ili nishuhudie jambo hili. Jambo hili tunakwenda kulifanya katika mtindo wa mashirikiano baina sekta ya umma na sekta binafsi. Mmesikia hapa kwamba miradi hii tunakwenda kuitekeleza kwa fedha za kutoka pande mbili, na upande wa tatu ni wenzetu wa World Bank ambao wametupa msukumo. Tumesikia hapa kwamba pamoja na kwamba fedha tunazozitoa ni ruzuku kutoka serikalini, lakini kiasi cha dola za Kimarekani milioni 26.36 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 60.7 ni mkopo kutoka Benki ya Dunia, na shilingi bilioni 70.16 zinatokana na tozo zinazolipwa na makampuni haya ya simu kwa mfuko wa UCSAF, na hizo ndizo zinazorudi kwenda kufanya kazi tunayokwenda kuifanya leo. Isingekuwa kuna kazi hii, fedha zile zingekwenda kutumika kwa mambo mengine, lakini ni tozo ambayo tunawatoza wenzetu inaingia kwenye mfuko na mfuko unarudisha huduma kwa wananchi. Lakini pamoja na hayo, mashirika yenyewe, mtandao wenyewe wa mashirika ya simu na wenyewe wametoa fedha kufanya mradi huu uende kwa haraka kama ni uwekezaji kwa upande wao. Kwa hiyo miradi hii ya ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi inatoa msukumo mzuri wa maendeleo, na niombe sekta nyingine twende katika mfumo huo au katika mtindo huo. Niseme tu kwamba utekelezaji wa mradi huu ni hatua muhimu sana katika kuelekea mapinduzi ya nne ya maendeleo ya viwanda ambayo msingi wake ni kufikia uchumi wa kidigiti unaoifanya sekta ya mawasiliano kuwa nyenzo wezeshi kwa maendeleo ya sekta zote ndani ya nchi yetu kama nilivyoeleza hapo awali. Hapana shaka kukamilika kwa mradi huu kutasaidia sana kukuza pato la taifa kutokana na kuongezeka kwa wigo wa matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, pamoja na mawasiliano katika sekta nyingine. Na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka jana 2022, ripoti inatuambia kwamba usikivu wa simu katika maeneo ya vijijini umeongezeka na kufikia asilimia 97 ikilinganishwa na asilimia 45 ya mwaka 2009, wakati mfuko wa mawasiliano kwa wote ndio ulikuwa unaanzishwa wakati ule. Kwa hiyo niwape hongera sana UCSAF, bodi na watumishi wote, na niwaombe sana muendelee na kasi hii, mwende mkasimamie miradi hii imalizike kwa wakati ili tukuze usikivu na Watanzania wapate huduma kwa haraka. Ndugu zangu, natambua pamoja na yote mazuri tuliyoyasema, natambua kuna changamoto kadhaa zinazoikumba sekta hii, na kama yalivyoelezwa hapa na wizara, kuna changamoto kadhaa ambazo inabidi kama serikali tuzitupie macho. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa umeme.
Katika maeneo ya vijijini ambako minara inakwenda kujengwa. Minara inayokwenda kujengwa inahitaji nguvu ya umeme ili ifanye kazi, na tunajua kwamba mnara mmoja, nimeuliza wizarani, wamesema mnara mmoja kwa mwezi unatumia 1,800,000 tukitumia majenereta, lakini tukiswitch tukaenda kwenye umeme huu tunaotumia wa gesi na maji, tutakwenda kutumia shilingi 400,000 tu kwa mwezi kwa mnara mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo serikali tunapaswa kuitizama, hasa tunapotizama suala la umeme vijijini. Sasa kabla umeme vijijini kukamilika kama mradi kamili, nitatoa maelekezo hapo mbele REA wafanye nini. Lakini changamoto ya pili ni utaratibu wa taasisi mbalimbali katika utoaji wa vibali, urasimu katika utoaji wa vibali. Nilikuwa nazungumza na wizara wakaniambia ili mnara usimame unachukua hata miezi 6 kupata kibali kutoka TCAA, kutoka NEMC, sio kutoka wapi, halmashauri husika, mambo yani inakwenda hivyo. Sasa tutaitana na wale wote wanaohusika na mambo haya ya kutoa vibali. Vibali hivi vya minara iliyosainiwa leo visizidi zaidi ya mwezi mmoja, vibali vyote viwe vimetoka. Si zaidi ya mwezi mmoja kuanzia leo tarehe 13 mwezi Juni, nitamuuliza waziri, mmekwendaje, mmekwama wapi na nani kakwamisha? Kwa hiyo wale wenye makoti mazito hayainui mikono kwenye kutoa vibali, naomba makoti yavuliwe yawekwe kwenye kiti ili mikono iwe mepesi kutoa vibali kisheria kwa kufuata kanuni tulizojiwekea. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, jambo jingine ambalo linaleta malalamiko hasa kutoka kwa watoa huduma, wanadai kwamba tozo wanazowekewa ni kubwa, hasa kwenye mamlaka za serikali pamoja na hifadhi mbalimbali, na kwamba tozo hizo sasa ndizo zinazofanya hata mabando yao kuwa ghali pia. Na tozo moja walioisema kwa uhakika, pamoja kwamba wanazilipa na hizo pesa ndio tunarudisha huduma, lakini tozo moja walioilalamikia kwa uhakika ni ile ambayo Mheshimiwa Spika ameizungumza, tozo ya kupitisha mkongo kwenye maeneo ya barabara, kwenye lile eneo linalowekwa kama akiba ya barabara. Kuna taasisi kadhaa wanatumia maeneo yale, tozo ziko chini, lakini mkongo ni $1,000 kupitisha kwenye maeneo yale. Sasa hiyo haiwi bure, inakwenda kuingia kwenye gharama za mabando za hawa watu wa simu, wanakwenda kutuongezea gharama. Sasa ili tushushe gharama na watu wetu wakatumie vizuri huduma hii kule vijijini, lazima serikali tuliangalie hili. Lakini nadhani niliwahi kunong'ona na nadhani tuliwahi kulizungumza serikalini, tukaona kuna haja ya kufanya hivyo, kuna haja ya kufanya hivyo. Na tozo hii iliwekwa miaka mingi nyuma, pale ambapo tulidhani kupitisha mkongo ni jambo ambalo sio la lazima, ambalo halitawasaidia watu kule vijijini. Lakini sasa kwa sababu tumebaini kwamba kupitisha mkongo ni jambo la lazima na ni huduma vijijini, basi tuende tukaliangalie. Lakini swala jingine ni maeneo yetu ya kijiografia na kipato kidogo cha wakazi wa baadhi ya maeneo. Najua kuna maeneo kuna minara lakini uwezo wake ni mdogo, na leo tumeshuhudia mikataba inasainiwa kwenda kuongeza uwezo wa minara. Lakini kuna maeneo yako ndani kabisa huko ambako mjengaji wa mnara haendi huko kwa sababu hakuna biashara, wakazi ni kidogo, kipato chao cha chini, kwa hiyo haendi huko. Niombe sana wanamtandao wa mashirika haya ya simu kuja na teknolojia ya gharama nafuu ambayo inaweza ikawafikia wale kule na wao wote wakawa wanatumia Huduma za mtandao, kwa sababu malengo haya ya maendeleo endelevu yanasema tusimuache mtu nyuma. Kwa kwenye sekta hii pia hakuna haja kuacha watu nyuma, mje na teknolojia ambayo itakwenda kuwaingiza na wao waweze kutumia mitandao. Lakini niseme maeneo hayo pia inatoa Watanzania ambao wanasaidia kwenye ujenzi wa taifa. Kati yetu tulioko hapa, wengine tumetoka maeneo hayo huko. Kwa hiyo tukipelekewa huduma huko, tutafanya vizuri zaidi na kuchangia maendeleo ya taifa. Aidha, nizidi kuzipongeza juhudi zinazofanyika za kupeleka mawasiliano ya internet kwenye maeneo ya wazi. Nilikuwa naongea na wizara na wakasema wanapeleka internet kwenye maeneo muhimu ambao watu wanaweza wakatumia huduma ile bure. Eneo la kwanza wamewapa huduma hiyo shirika letu la utangazaji Tanzania TBC. Wamewaongezea uwezo wa kutoa huduma zao katika maeneo mbalimbali nchini, lakini kuwapa huduma ya wifi ambayo wanaweza wakaitumia kwa kurusha matangazo yao vizuri. Eneo la pili ni ile la telemedicine. Wale madaktari watakaotumia huduma hii hawatalipa chochote. Lakini nimeambiwa pia maeneo ya vyuo kama UDOM na kwenyewe kuna huduma ya aina hiyo ambao wanafunzi watapata fursa kutumia na waweze kufanya mafunzo yao vizuri. Kwa hiyo niwatie moyo kuendelea kwenye maeneo mengine muhimu ambayo yanahitaji huduma hii, na wenyewe huko mtajua jinsi ya kuikava sasa gharama hizo mnazopeleka bure kwa wengine. Niwatie moyo muendelee na hilo. Lakini pia nitoe wito kuendelea na mchakato wa kupeleka huduma za mawasiliano vijijini ili zile kata zilizobakia ambazo minara yao haikusainiwa leo hapa na zenyewe zipate huduma hii kwa haraka. Ndugu zangu, kama mlivyokwisha kusikia, kujenga minara hii ni gharama kubwa, waziri amesema hapa. Hivyo tunapaswa kuitunza. Wale wote ambao minara hii itakuwa kwenye maeneo yetu, tulinde minara hii. Mambo ya kwenda kuchimba udongo, michanga karibu na minara hii ilipo, haya yatatupeleka mbali. Mambo ya kwenda kufanya hujuma mbalimbali kwenye minara hii ni kwenda kuhujumu maendeleo tunayoyapeleka vijijini. Kwa hiyo niombe sana wale wanaosimamia huko mikoani, wilayani, kata, kuhakikisha minara hii lakini na miradi mingine yote ya serikali inabaki kuwa salama. Baada ya kusema hayo, nilisema nitatoa maelekezo au maagizo, na nianze kwa makampuni yote ya simu. Muhakikishe kwamba ujenzi wa minara yote inakamilika kwa mujibu wa mikataba iliyoingiwa leo, kwa quality, specifications na muda, jinsi tulivyosaini hapa. Kwa upande wetu serikali, kama nilivyosema, tunakwenda kupunguza nasi urasimu ili kutoa vibali haraka na tuweze kujenga kwa haraka. Lakini la pili, halmashauri na taasisi zote zinazohusika na utoaji wa vibali nilishavisema, ni mwezi mmoja vibali vyote viwe vimetoka. La tatu, mfuko wa UCSAF ushirikiane na TARURA na wakandarasi kuhakikisha njia zinapatikana katika maeneo ya vijijini inapokwenda kujengwa minara hiyo, kwa sababu maeneo mengine vijijini hakufikiki, hakuna njia. Mnara kwa vipimo vyao lazima ukae kwenye senta fulani au pointi fulani, lakini hakufikiki, hakuna njia. Kwa TARURA wakatoe msaada, halmashauri zisaidie, njia zipatikane, vifaa vipelekwe na minara ikajengwe. Lakini la tatu, kwa REA, REA nayo ihakikishe pamoja na changamoto walionayo ya fedha kupeleka umeme kwenye vitongoji, lakini wahakikishe kwenye minara hii yote fedha na ni umeme unakuwepo, na ndipo tutakapoweza kushusha nini gharama za mabando tunayoyatumia. Tukipeleka umeme tutatoa gharama ya kufanya kazi mnara mmoja kutoka 1,800,000 hadi 400,000, Hapo bando nalo litashuka tu kwa lazima. Lisiposhuka tutajua jinsi ya kukamatana na watoa huduma hapa. Lakini la tano, kwa upande wa mfuko wa mawasiliano wote kwa wote UCSAF, maelekezo yangu ni kuendelea kushirikiana na kuwasiliana na taasisi nyingine za serikali na wadau husika kupanga mipango ya pamoja ili kuondoa changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Mmefanya mfano mzuri sana kwenye sekta ya elimu, niombe sana muendelee. Na hapa nimshukuru sana Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi kwa kutoa msukumo wa kompyuta 50. Sasa ikiwezekana, Katibu Mkuu, ongeza na 50 za mwenyekiti ili Chama cha Mapinduzi tukatoe kompyuta 100 ambazo zitafungwa mashuleni kwa ajili ya kusomesha watoto. Na hii ni kwa pande zote za Muungano. Nashukuru sana. Lakini la sita ni lile ambalo nimelizungumza la njia ya kupitisha hayo maeneo ambayo Spika pia amelizungumza, nami nilitolea maelekezo kwamba likatazamwe na serikalini tumeanza kuliangalia. La saba ni kuwapa changamoto makampuni yote ya simu, kama nilivyosema, teknolojia ya gharama nafuu ili wale ambao tumewaacha nao wakafaidike. La nane, kwa Mheshimiwa Waziri Nape kuangalia vyema mfuko huu. Ulipoanza tulijua tunaanzisha tu mfuko, lakini jinsi wanavyofanya kazi tumejua faida ya mfuko. Kwa naomba utupie jicho vizuri mfuko huu na ikibidi kuuwezesha vyema ili na wenyewe wakatimize yale ambayo tumewaelekeza hapa wakafanye, zaidi lile la kushirikiana na Wizara ya Elimu na kuweka mitandao katika mashule yetu. Kwa mashirika ya simu najua mnafanya faida nzuri sana. Juzi juzi hapa nimesikia mmoja wenu ametangaza faida nzuri tu ya bilioni si chini ya 40. Sasa muone jinsi ya kurudisha hisani ile kwa wananchi. Mbali ya fedha hizi tunazotoa kupeleka huko, huu ni uwekezaji kwenu, lakini hisani kwa wananchi, CSR kwa wananchi, na yenyewe tuione iwe vivid, ionekane na tujue shirika gani limefanya nini kwa wananchi. Nashukuru mradi wa M-Ama ni moja katika CSR, lakini sasa miradi mingine ya aina hiyo mnaweza hata kutuchangia katika mradi wa mitandao mashuleni, tukaongeza nguvu na tukaenda kwa haraka. Wito wangu kwa vijana, mitandao inakuja, ipo mijini, ipo vijijini. Kuna uhuru wa kufanya mambo, kuna uhuru wa kusema, kuna uhuru wa kutafuta habari, kuna uhuru wa kila jambo unapokuwa na simu yako mkononi. Tumieni mitandao hii vyema. Tumieni mitandao hii kwa maendeleo yenu. Tumieni mitandao hii kulinda mila na silka zenu. Tumieni kujielimisha zaidi kuliko yale matumizi mengine mnayoyatumia. Kwa hiyo wito wangu kwa watumiaji wa mitandao hii tunayoileta kwa gharama kubwa, itumike vizuri kwa maendeleo ya nchi yetu. Mwisho kabisa nishukuru tena kwa shughuli hii jinsi ilivyoandaliwa kwa kukamilisha utiaji saini mikataba ya makubaliano kati ya mfuko wa mawasiliano na UCSAF au wa UCSAF na watoa huduma za mawasiliano nchini, lakini pia wizara na watoa huduma za mawasiliano nchini. Matarajio yangu ni kwamba mradi huu utakwenda kutekelezwa ipasavyo bila kuwa na changamoto nyingi, lakini popote patakapotokea changamoto, Waziri Mkuu yupo, ofisi yangu ipo, tuko tayari kutoa msaada kufungua ili mradi huu ukatengenezwe vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni.
Naomba tuinuke tumpongeze kwa makofi mengi Mheshimiwa Rais. Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Baada ya hotuba hiyo kwa kushiriki katika shughuli yetu, asante Mheshimiwa Rais, naomba tuketi na tuketi.
Mheshimiwa Rais, naomba uridhie kwa umuhimu wa tukio hili na kumbukumbu, tupate picha chache sana. Na kwa kuanza, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, kwa heshima na taadhima, naomba tuje tupate picha. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, tuje tupate picha. Tuingilie kulia. Makatibu wakuu na manaibu tujiandae. Tunaanza na waheshimiwa mawaziri, baada ya hapo makatibu wakuu na manaibu tujiandae.
Mtazamaji wa TBC, hafla ya kutia saini mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano vijijini umeshakamilika hapa baada ya mfuko wa mawasiliano kwa wote kusaini mkataba na makampuni mbalimbali ya mawasiliano kwa ajili ya kupeleka minara ya mawasiliano katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ili kuweza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania aliyoko katika pembe za Tanzania wanapata mawasiliano, sio tu kwa ajili ya kupiga, lakini mawasiliano ya kidijitali kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa nchini. Kwa mfano Tigo wamepata kata 185 ambao watapeleka minara yao na watatumia zaidi ya bilioni 22.6. Lakini Vodacom wamepata kata 137 watatumia takriban bilioni 18. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanashirikiana na nchi katika kupeleka au kusukuma taifa hili mbele na kufikia uchumi wa kati kwa viwango vya juu, kwa sababu wanasema mawasiliano ni uchumi. Utakapokuwa umefikisha mawasiliano mahali popote, basi utakuwa umemsaidia Mtanzania katika shughuli zake, kurahisisha shughuli zake. Kwa yule ambaye ni mkulima anayelima mazao mbalimbali, badala tena ya kuanza kuhangaika kubeba mazao yake mpaka kupeleka labda sokoni Dar es Salaam katika soko la Kariakoo, basi anaweza kuja mwenyewe mpaka soko la Kariakoo kuangalia ni bidhaa gani inayohitajika kwa wakati huo na kuweza kupata mawasiliano na hao watu, na hatimaye basi anaporejea kijijini na kwenda shambani kwake, basi atakuwa anafanya mawasiliano na watu walioko sokoni na kuelezea biashara alizonazo, pengine kwa kuzipiga picha na kutuma kwa wafanyabiashara wakubwa, na wafanyabiashara wakubwa basi wanaweza wakatuma magari yao kwenda mpaka shambani kwa ajili ya kupata bidhaa ghafi zinazozalishwa vijijini na kupeleka katika masoko mbalimbali, na mkulima sasa atafaidika na ile fedha kwa sababu ataipokea akiwa pale pale nyumbani kwake au shambani kwake, badala ya kupoteza muda kutoka kona aliyoko, labda aliyoko Biharamulo, kutoka Biharamulo kuanza kubeba kupakiza biashara zake katika malori na kwenda Dar es Salaam, wakati huo hana mnunuzi na matokeo yake biashara yake inaharibika. Kwa hiyo kutakuwa na mawasiliano haya katika maeneo mbalimbali kutakuwa kumesaidia kwa kiasi fulani. Ni picha za pamoja zikiendelea kupigwa hapo na meza kuu, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye amekuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kutia saini mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano vijijini, waziri husika wa wizara hii, waziri mkuu, spika, mkuu wa mkoa na viongozi mbalimbali walioko pale.
Bado huku pia kuna nafasi, picha inaning'inia hiyo, imezidi upande mmoja.
Inaelezwa kuwa takriban Watanzania milioni 8.5 hadi itakapofikia mwaka 2025 watakuwa wamepata mawasiliano. Hii ni kutokana na kasi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba mawasiliano yanawafikia Watanzania, na ndio maana hata rais hapa wakati anazungumza na Watanzania kupitia hafla hii anasema amefurahishwa sana kuona kwa mara ya kwanza mfuko huu wa mawasiliano.